Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya, na vile vile tuna matarajio makubwa kwa Mola wetu mwingi wa rahma kutuletea yaliyokuwa mazuri zaidi ya kufariji nyoyo zetu na vile vile ya kutufurahisha, angalau tuone katika ulimwengu wa Kiislamu baraka za mwezi mtukufu Ramadhan zitakazoleta furaha katika nyuso za waumini duniani kote. Ndugu zangu, kila Ramadhani imekuwa ni kawaida kuwa na vipindi mbalimbali, lakini mwaka huu tumekuja na kipindi kipya biidhnillahi taala. Tuna matarajio kuwa kitakuwa ni kipindi kenye kuvutia na kitakachokumbusha na kuacha athar katika nyoyo zetu. Nasema kipindi chetu kinazungumzia yeye ni nani. Huyo ambaye tunataka kumzungumzia, ndugu zangu, ndiye ambaye tutakaoishi Ramadhani nzima tuweze kumfahamu zaidi, kwani yeye ni wa mwanzo na yeye ni wa mwisho. Yeye ni wa kipekee asiyefanana na yoyote na hakuna kinachofanana na yeye. Tofauti iliyoko baina yetu sisi wanadamu kwenye kumfahamu yeye, je, ni yule anayeabudiwa anayependwa na wanadamu ama ni yule anayeabudiwa anayekimbiwa na kuogopwa na wanadamu? Je, yeye yafaa tumpende kwanza au yafaa tumuogope kwanza? Je, tunaweza kuchanganya yote mawili tunapomzungumzia yeye? Naye si mwingine ni Allah jalla jalaluhu, jina ambalo likitajwa kwa wanaomfahamu subhanahu wa ta'ala wanajawa ndani ya nyoyo zao mapenzi yasiyokuwa na mipaka, wakikumbuka wema na ihsan na mazuri na rehma. Lakini pia kuna wale ambao wanamfahamu, lakini licha ya kumfahamu kwao wanamkimbia. Hal hata tukizungumza kumtukuza huyo tunayemzungumzia Allah azza wa jal au kumwogopa, ina maana ya kuwa tuwe mbali naye au tumkimbie? Allah azza wa jal, jina adhim la kipekee, wala hakuna anayeitwa kwa jina hili isipokuwa ni yeye jalla jalaluhu, jina ambalo ukimwomba Mungu nalo Mungu anakukubalia dua zako. Ndiye tutakayemzungumzia na nataraji kuwapa watu amal na kubadilisha fikra na mawazo ya watu. Ninachotaka kukuambia, tunayemzungumzia, kama fikra zako na akili yako ulikuwa waona wazungumziwa yule ambaye mazungumzo haya yatazidi kukujaza hofu, basi mawazo yako yamekwenda tofauti na makusudio yetu. Makusudio yetu tunataka ukilisikia hili jina, kitu cha kwanza kije kwenye akili yako na moyo wako ni mapenzi ya hali ya juu. Kumbuka tu anayependwa ni yupi katika maisha yako yote, anayefaa kupendwa ni yupi? Bila shaka utakubaliana na mimi, ni pale unapokumbuka wema wake, jinsi anavyoamiliana na wewe, uzuri wake, na haya yote nataka sasa ukae umfikirie na umuwaze Allah jalla jalaluhu. Kama ni uzuri, fahuwa jamil yuhibbu aljamal, yeye ni mzuri na anapenda mazuri. Kama ni ihsan, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mukiketi kuhisabu neema zake Allah hamwezi mkafikia kujua idadi ya neema zake kwa namna zilivyokuwa ni nyingi, za siri na za dhahiri. Kumbuka tu uwepo wako duniani, yeye ndiye aliyekuleta. Kama ni jinsi ya kuamiliana na sisi, aya moja peke yake yatutosha kwamba namna tunavyoamiliana naye subhanahu wa ta'ala kwa udhaifu wetu kama wanadamu na kumuasi kupitia neema zote alizotupa, lakini bado yuatuita yeye, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu mliofanya israfu, mliovuka mipaka kwenye kufanya madhambi. Tusikumbuke neema zake kwa zile zile neema tukawa twamuasi. Atuambia La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu zangu, kwa nini wanadamu hawampendi Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa nini hawa wanadamu hawampendi Allah? Fikra ya leo ndugu zangu, nataka tu niwaambie ibada tunazofanya ni nyingi. Twajazana misikitini, twasoma Qur'ani kwa wingi. Tatizo halipo kwenye ibada zetu. Tatizo lipo kuwa, je, sisi twamjua tunayemwabudu? Na kama twamjua, twamwabudu kwa kumpenda au twamwabudu kwa kumwogopa? Hayo ndio ambayo tunataka tuyazungumzie. Tukiangalia aya kwenye Qur'ani, kabla hata Mungu hajatuambia tumwabudu, ametuambia tumjue. Fa'lam annahu la ilaha illallah, jua kwanza. Huwezi ukampenda mtu hata kumchukia mtu mpaka mwanzo umjue. Kama tutazungumzia Mungu afaa kupendwa, vipi tutampenda na hatumjui? Hal sisi twamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ukija katika mawqif, kwa mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alilolifanya kwenye maisha yake, kwenye jamii yake, aliwafahamisha watu Allah ni nani. Akawafahamisha watu Allah al-Khaliq, al-Jabbar, ar-Rahman, ar-Rahim, ili watu wamfahamu na waone kwamba kweli anayesifika na sifa hizi hakuna mwingine afaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Sio kuabudiwa kukimbiwa, kukimbiliwa, kupendwa, watu wawe karibu na yeye na kujipendekeza na mengine mengi ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kutufanyia sisi. Tukipima mapenzi yetu sisi kwa Allah na mapenzi ya Allah kwetu sisi, basi mapenzi ya Allah kwetu sisi ni makubwa na ni ya ukweli. Na hata nikiwaulizeni nyinyi, mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nyote mtasema ndiyo, tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama moyo wako wadanganya, lakini kwa rehema zake Allah atakuacha na udanganye pia bila kukufedhehesha kwa watu. Na hayo ndio mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tunachokitaka, nataka sote tuchore na tuandike kwenye akili yako, wewe wamfahamu Allah vipi? Huyu unayemwabudu wewe wamuelewa kisampuli gani? Tumalize na dua. Mola wetu, tuongoze, utuonyeshe njia ya kuweza kukufahamu. Wallahi, mwanzo wa safari yetu ni kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayemjua lazima atampenda, na mapenzi ndio yatatupeleka katika bandari ya rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.